Muhammad sallallahu ala Muhammad. Dakika chache viongozi wetu watakuwa wamekwisha ingia. Naomba basi kila aliyesimama tunamuomba akae, asisubiri aje asukumwe, tunamuomba tu akae pale getini pale, tunawaomba mkae, kwa sababu mlikuja katika hadhara ya Mtume, tunaomba mkae. Geti la msikiti naomba wakae, bado hawajakaa. Usisubiri utajwe jina, kaa. Alafu barabarani naomba pawe wazi. Shekiba, barabara hiyo iwe wazi, asiwepo mtu hata mmoja pale. Pale ni watu kupita, sio kusimama. Na barabara za upande wa mashariki naomba ziwe wazi. Naomba walinzi wafuatilie barabara za upande wa mashariki ziwe wazi, ni watu kupita tu, sio kusimama. Na upande wa kusini mwa jukwaa letu pia barabara iwe wazi. Kwa dakika chache hizi, wakati tunamsubiria mgeni rasmi, tutawapa wakongwe na ndio wenyeji wa hadhara hii waweze kutupa kasaida fupi lakini nzuri, iweze kutuliza hadhara hii ili wale wageni sasa waweze kujua kwamba kuna kina nani Singida. Nataka kuwakaribisha wageni na pale getini bado nawaona mmesimama. Kiba, naomba uwakalishe watu. Kama mtu anashindwa kukaa mwenyewe, basi jaribu kumkalisha. Hii ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote sisi ni wapenzi wa Mtume, hatutakiwi kusukumwa sukumwa. Mwenyewe unatakiwa uangalie kwamba hapa ni sehemu yangu ya kukaa, lakini hapa sio sehemu yangu ya kukaa. Naam, naomba basi wenyeji wenzangu tujitahidi kuwaonyesha wageni sehemu zao za kukaa. Wenyeji wenzangu, ni bora usimame mwenyeji, lakini mgeni akae. Naam, hapa sijaelewa kuna mjadala gani?